Sikiliza ukweli, kuna faida ya kupenda adui. Labda unaweza sema adui ni nini au adui ni nani? Lakini adui ni kila yeyote anayekutendea tendo lisilo njema. Ni huyu wakati haujambatanisha naye au yeye akukutane kusudi mumalizane naye, ungana muhesabia kuwa ni adui. Bwana Yesu alisema hivi katika kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 43 au 43. Umesikia ya kama wazamani walisema, penda jirani yako na chukia adui yako. 44. Lakini mimi ninawaambia ninyi, penda adui yako, muwabariki wale wanaowalaani ninyi, muwatendee mema wale wenye kuwachukia ninyi, muwaombee wenye kuwadharau na kuwatesa ninyi, mupate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, sababu yeye anawaangazia jua watu wake wote waovu na wema, naye anawanyeshea mvua yenye haki na wasio haki. Maana kama mkiwatendea wenye kuwatendea ninyi mema, mna thawabu gani? Mstari wa 46. Maana kama mkiwapenda wenye kuwapenda ninyi, mnatapata thawabu gani? Hata watoza kodi wanafanya sawasawa? 47. Tena kama mkisalimu ndugu zenu tu, mnawatendea tendo gani la kupita wengine? Hata mataifa hawafanyi sawasawa? Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu alivyo wa mbinguni anavyowatendea. Sikiliza ukweli. Kuna faida sana kwa kupenda adui. Adamu na Eva walipomkosea Mungu, walikuwa wamekuwa waadui kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe aliwarudilia tena, akawavalisha, akawatendea mema. Kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 21 panasema hivi: Bwana Mungu akavalisha Adamu na Eva tena mavazi, akawatendea mema wakati wakuwa amemaliza kumtendea mabaya. Sikiliza ukweli, kuko faida kubwa sana kwa kupenda jirani. Faida ya kwanza, utamuokoa katika ile makosa anayoifanya. Faida ya pili, utampata, utakuwa umemfundisha kusudi ajirudia kwa achunguze makosa yake na hataweza tena kukurudilia kwa ile makosa ambayo amekufanyizia. Tena ingine yenye itakuwa pale, itakuwa umemsaidia kusudi naye apate ginzi ya kujua tena kama tendo yenye alitendaka ni tendo ya mubaya, na pale apate ginzi ya kujiokoa. Sikiliza ukweli, kuna ufaida sana ya kumpenda jirani yako. Tena vile vile utaitwa mwana wa Mungu na utakuwa na zawabu mbele ya Mungu. Sikiliza ukweli usiopingika, kuna zawabu kubwa kwa kupenda adui yako, na Mungu akubariki.